Mtazamaji wa Beyond Vision TV, nafikiri tumeingia kwenye location ambayo inafanana na Menkwa School, lakini ya kwetu ni ya kihistoria. Na hapa kwa upande wetu kama King Villa TV walivyo dhamini hii location, tumekutana na baadhi ya mastaa ambao tuko nao hapa. Kwa majina sijui unaitwa nani?
Mimi kwa jina halisi naitwa Paulo Laurent, kwa jina maarufu Dingo Dingo, najulikana kambi yote hii.
Sijui na wewe kwa majina unaitwa nani?
Yangu Kasindi Kabuyenga.
Ndugu yangu unaitwa nani?
Ya, kwa majina naitwa Gatuso Anyanga.
Lakini pamoja na hivyo nafikiri kwamba hapa tumekuja location na ni location ambayo tumeifanya ili labda kukumbushia maisha ya watu waliosoma kipindi cha nyuma. Sijui kwa upande wako Dingo umeonaje location hii?
Location hii ni location nzuri kwa sababu imeenda kuleta kumbukumbu za zamani. Wakati sisi tulipokuwa ni watoto tulikuwa tunakula ugali wa adabu mizani, lakini kwa sababu sheria za nchi zingine ni hivyo, hakuna ile ugali ya adabu mizani.
Ndio.
Naomba tu kumbukumbu lile ambayo tulioanza kusoma tukingali watoto.
Ndio.
Mungu atubariki sana tena kurudisha kumbukumbu za enzi za zamani. Asante sana.
Ndio. Sijui kwa upande wako mzee Kabuyenge, wewe umeonaje hii location?
Asante sana. Nafurahi sana.
Ndio.
Naona bien. Naona bien, nafurahi kwa watu ifanya kazi na tumemaliza kazi mzuri.
Ndio. Kwa hiyo kwa upande wako una kipi ambacho unaweza ukashauri watu kama kwa mfano kama King Villa TV wamewadhamini hadi uniform mmepata. Sijui kama watu wengine unaweza ukawashauri nini ili wakifanye kesho na kesho kutwa.
Tuongeze.
Kuongeza nini?
Wangie watu.
Watu waongezeke.
Waongezeke.
Na maana location iwe na watu wengi tofauti nao. Sawa. Sijui kwa kwako nani Gatuso Kanyanga, nafikiri wewe ulikuwa ni kama actor mkubwa kwenye hii movie. Kuna kitu kipi ambacho ni changamoto au ni kipi ambacho unaweza ukashauri kwa location ya leo?
Ya location ya movie yetu ni nzuri na movie inapendeza. Kwa hiyo tumefanya mengi ambayo yalipitikana hapo nyuma. Hivyo nitake kuambia ndugu zetu movie itakuwa nzuri. Kwa hiyo msubirie, mkae chonjo, na pia tunashukuru King Villa kwa kutuletea nafasi ya kutusupport sisi kwa kazi ambayo itapanda kwenye TV ya King Villa.
Ndiyo.
Kwa hiyo kazi ni nzuri na jamii isubirie kuona kazi. Sisi tusioongeaji sana kwenye media, ila wasubirie waone kazi yetu itakuwa ni nzuri.
Sawa. Okay, asante sana. Hii ni Beyond Vision TV ambayo imekuja kutembelea maeneo ya location ya King Villa TV. Walialika watu ili wakumbushie historia fupi ya kipi kilichopitika kipindi wao wanasoma, na mojawapo ambao watu wameleta chachu kidogo kwa hii movie pamoja na hivyo ni Dingo. Dingo ni mwanafunzi ambaye alipatia sana kwenye masuala ya hesabu. Sijui hayo masuala ya hesabu uliwahi kuyapitia au uliwahi kuyatumikia kazi kipindi gani?
Kwanza mimi niseme ya kwamba kuanza masomo yangu nilianza masomo nikiwa na miaka 6.
Ndio.
Miaka ile ya 86.
Ndio.
Maana mimi nimezaliwa 78.
Ndio.
Sasa utaweza kaangalia mwaka wa 78 mpaka mwaka wa 86 nilikuwa na miaka mingapi?
Ndio.
Mimi ekole yangu ya kwanza kabisa nilianza kusoma pale, nilikuwa nikaa Nguma, lakini ekole yenyewe ilikuwa pale Kaela, vijiji vya Kazimia hivi.
Ndio.
Ile wakati ilikuwa ikingali Zaire, pale ndio penye tulikuwa tukisoma, tunatoka recreation tunaenda kunawa Mtanganyika. Tulikuwa na masomo ya mzuri, tunatoka kwa masomo tunaenjoy, tunakula majebe, tunaenda kula mabugali na mikebuka ya kupigwa ya mbichi.
Ndio. Ndio.
Sasa kufika tena mwaka wa 93 tena nikaanza kusoma.
Ndio.
Hivi tu niweze kusema ya kwamba niliishia darasa la 6 kitoto.
Fanya tena shughuli, nilisoma vilimo vingi vingi sana pale Rugufu.
Sawa.
Nilianza epe Rugufu, nikasoma epe Okapi, epe Serengeti, na hapo hapo nikaenda kuhitimisha kusoma darasa la sita.
Ndiyo. Ndiyo.
Maana mimi sio msomaji sana, watu wanione jinsi nilivyo, hata waliosoma hawana kazi humu ndani ya kambi.
Ndiyo. Sawa sawa. Asante sana ndugu yangu Dingo. Na hii hapa inaitwa Beyond Vision TV na
Beyond Vision TV.
tumekuja kushiriki au kuona kazi ambayo imeandaa location ya King Villa Alekole. Kwa hiyo tuwe makini, nafikiri utayari uwepo, MB ziwe nyingi ili tuone wanafunzi hawa kipi walichokifanya. Karibu sana Beyond Vision TV, tutakuwa tunafuatilia King Villa TV Alekole hadi mwisho wa safari. Asante.
Asante.